Kwamba haifai kusoma Qur'ani mahala kuna maiti kwa nia yoyote. Jamanini, sisi twajua, mimi nikitoa sadaka, ikiwa sikukunuilia thawabu zikufikie wewe, hazitakufikia. Mimi nimejenga msikiti, ikiwa nia siku kwa ajili ya babangu, thawabu zitakwenda kwa nani? Mimi wauliza nyinyi. Mimi nimejenga msikiti, mimi nimefukua kisima, lakini sikumtilia nia babangu au mamangu, thawabu zitakwenda kwa nani? Kwangu mwenyewe. Kwa hiyo haziwezi kwenda kwa babangu wala kwa mamangu mpaka nitie nini? Na Qur'ani mpaka utie nia. Basi wewe soma, usimtilie nia babako, mwana kutomtilia we. Lakini tumeharibiwa kiakili, tumekuwa mpaka haifai watu waone. We jaribu gawanya juzu kukiwa na jeneza hapo, kuna watu wengine kwa tena ona kama umempa corona yani, hata kuipokea He, mimi sikugawanya condom, astaghfirullah, mimi nagawanya juzu za Qur'ani, lakini yeye ona haya kuishika Qur'ani maadamu ndani ya msikiti kuna nini? Jeneza. Haikuambiwa kiwa na jeneza hufai wewe kusoma Qur'ani. Ndivyo ilivyo, watu hawataki tena kusoma Qur'ani. Tumeharibiwa na wallahi kuna watu wamehifadhi Yasini na haijui Yasini iko wapi, lakini alikisikia kwenye mahala gani? Kwenye janaeza. Tuandikeni Yasini, watu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yeye he, hasira hiyo ya nini wewe? Hawa hawasengenyi, hawa hawatangazi siasa. Husoma soma, we soma Yasini. Ya Rabbi, hii Yasini tafadhali isende kwa huyu maiti, iye kwangu mwenyewe. Soma na uelewe, mimi siwezi kukutilia wewe nia. Mimi siwezi kukutilia wewe nia nikasema ya Rabbi, ile Yasini ya Hafidh mpe babangu. Haa, mpaka mwenyewe aitilie nini? We soma tu. We wajua katika sharia kuna vitu viwili, kuna toba na istighfar. Mimi siwezi kukutubia wewe, lakini mimi naweza kukuletea wewe istighfar. Na ndio ukaona hakuna iliyoko ni astaghfirullah lilmu'minina, hakuna tubna ila Allah lilmu'minina, hakuna, huyawahi kuiona wala hutoiona. Toba huwezi kumwetea mtu, istighfari waweza kumwombea, hakuna kumtubia mtu. Toba ni mtu atubie mwenyewe.